Audio Jungle.
Quand l'appel retentira là-haut, quand l'appel retentira, quand l'appel retentira, je serai là. Quand l'appel retentira là-haut, quand l'appel retentira là-haut, quand l'appel retentira, quand l'appel retentira, je serai là. Aya, sikiliza kidogo wimbo hapa, wimbo nzuri sana, unaimbwa hivi. Quand la trompette du Seigneur sonnera et le temps n'est plus, et viendra l'éternellement te radier. Quand les sauvés de la terre s'assembleront sur l'autre rive, quand l'appel retentira, je serai là. Quand l'appel retentira là-haut, quand l'appel retentira là-haut, quand l'appel retentira, quand l'appel retentira, je serai là. En ce bon matin, quand les morts en Christ ressusciteront, partageant la gloire de sa résurrection. Quand ces élus se rassembleront dans leur maison du ciel, quand l'appel retentira, je serai là. Quand l'appel retentira là-haut, quand l'appel retentira là-haut, quand l'appel retentira, quand l'appel retentira, je serai là. Haleluya. Amen. Eti siku ile kinanda kitakapolia huko juu nitakuwa pale. Je, na wewe utakuwa pale siku ile ya unyakuo ambapo kinanda kitalia huko juu? Popopom, popopom, popopom. Will you be there? Haleluya. Kuna kitu nataka tuongee leo wapendwa katika Bwana, na naomba sana haswa wahubiri wanisikilize katika hili, sababu ni neno ambalo niongee na watu wote, lakini kwa upekee na wahubiri wenzangu. Amen. Nikisema mhubiri, maana yake namaanisha huduma tano, fivefold ministries. Ndo hizo tu huduma pekee ambazo zimewekwa katika Biblia. Ndo huduma pekee ambazo Bwana ameweka katika kanisa kwa lengo la kujenga mwili. Ameweka walimu, ameweka wachungaji, ameweka mitume, ameweka manabii na ameweka uinjilisti. Kwa hiyo hizo huduma tano ziko katika kila kanisa na hakuna iliyo juu ya nyingine. Not this. Hakuna iliyo juu ya nyingine. Kila mhubiri yeyote anayehubiri, aidha ni mchungaji, aidha ni mwalimu, aidha ni mwinjilisti, aidha ni nabii, aidha ni mtume. And those ministries has been established by God himself to make the church perfect. Tunaitwa kuwa wakamilifu, sio kuwa watakatifu. Watakatifu ni ngazi za chini sana. We are called to be perfect because our Father is the perfect. Sasa utakatifu ni chini ya ukamilifu. Now hauwezi ukafikia ukamilifu kama hujaanza utakatifu. Kwa hiyo utakatifu it's very down. Sababu si unaona barua ya Paulo kwa watakatifu walioko Korinto. Paulo akiandikia watakatifu walioko Korinto kwamba nimesikia miongoni mwenu kuna uzinzi, uzinzi wa mtu kutembea na mke wa baba yake. Watakatifu walioko Korinto bado wanafanya uzinzi. Kwa hiyo we are not only called to be watakatifu, but we are called to go more than being watakatifu.
This is the word of God. Tunaitwa sasa kuwa wakamilifu, to become perfect. Now when you become perfect, you don't need deliverance. You don't need deliverance prayer. When you become perfect, it's God living in you. When you become perfect, you are no more a human being. You become a divine living man. Na lazima tukue, tukomae, tufike hapo. And the only thing that can bring you in perfection is only the word of God. Kwa hiyo ndio maana tunakuja na hili neno, ili kwamba hili neno liwatakase. Baada ya hili neno kuwatakasa, mnakuwa watakatifu, alafu mnapanda juu kuwa wakamilifu. Kwa hiyo hatuitwi tu kuwa watakatifu, no, tunaitwa kuwa zaidi ya watakatifu, yaani kuwa wakamilifu. Haleluya! Hey, wakamilifu katika Bwana, yaani the full Holy Spirit dwells in you. I would like to say something here that when you become perfect, okay, when you become perfect, you don't fight with man. Hupigani na mtu tena. You are so calm because you know who you are and you know what you have. You know God dwells in you. Na hiyo wala sio ya kushakia shakia. You believe it 100% that Jesus Christ dwells in you. When you reach that point, my friend, it's no more you. Hapo si wewe tena, ni Mungu akiishi ndani yako. Haleluya! Na watu wengi sana wana mapepo wakifikiri kwamba wana Roho Mtakatifu. I have seen that in so many places. Most of people full of demons, religious demons, full of religious demons, and they think to be filled by Holy Spirit while they are full of religious demons. No, hatuende huko kwenye demonology leo, hatuende kwenye elimu juu ya pepo. Lakini lazima tuelewe pepo ni nini na pepo zimejitenga vitengo vingapi na zinafanyaje kazi, sababu kuna zile zinaitwa pepo za kidini ambazo zitakufanya ujihisi kuwa wa kidini na ukafikiri kwamba una Roho Mtakatifu na ukaone mambo maajabu ajabu, matukio, unafikiri wow, I'm filled by the Holy Spirit, kumbe umejawa na mapepo ya kuzimu. I'm telling you the truth. This is why I gave a promise. I will come one day and teach you who is the Holy Spirit, eh? Why have we been given the Holy Spirit, eh? And how to receive the Holy Spirit, eh? And the evidence that you have received the Holy Spirit. The evidence. Hallelujah. Now today hatuko huko. Leo nimekuja kuongea na ninyi haswa na wahubiri wenzangu kuhusu hii vesi ya Mathayo 16 mstari wa 13 hadi 20. Na somo langu nimeliweka nikaliita hivi: juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ndivyo alivyosema Yesu. Alikuwa na wanafunzi wake wamejipanga wote. Yesu akauliza wanafunzi wake, I love Jesus. Akauliza wanafunzi wake, watu wanasema sema mimi ni nani? You know, when you are a leader, sometimes you want to know how people speaks about you. Petro, nani Yohana, nani Yuda, watu huko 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 nje huko huko watu wanasema sema mwana wa Adamu ni nani? Watu wanasema semaje mimi ni nani huko? Hmm? Nyinyi ndo niko na nyinyi hapa, nyinyi ndo ninakaa na ninyi. Sasa huko nje watu wanasemaga mimi ni nani? Wakasema wao wanasema wewe ni hivi, wewe ni vile, wewe ni hivi, wewe ni vile. Baadaye akauliza alafu nyinyi sasa, nyinyi mnasema mimi ni nani? Nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akasimama. Petro akasimama akasema jibu ambalo lilimshtusha Yesu, mpaka Yesu akamwambia, mwili na nyama haviwezi kukufunulia hivi. Wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitaliweza. Sasa mwamba gani? Ndio somo sasa. Ule mwamba ambao Yesu alisema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hapo tuko katika Mathayo 16, 13 20. Ni mwamba gani? Kulingana na maandiko ni mwamba gani?
Wakati tunaoishi ni wakati mgumu sana, na huu ndio wakati wa kumpa bibi harusi neno lote la ufunuo. Hakuna muda mwingine tena. This is the only time we have to bring you the word of God. Lile ambalo Danieli aliambiliwa, nenda ukalale Danieli. Lile ambalo Yohana Mfunuzi aliambiwa, usiandike maneno hayo, weka muhuri, isipokuwa katika siku nyakati za malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu lake, hapo ndipo siri zote, my Lord, my Jesus, zitakapofunuliwa. Haleluya! Ni wakati wa kumpa bibi harusi neno la ufunuo, ufunuo wa neno lote in details, sababu shetani hawezi kuleta neno in details. No, shetani analeta neno in global. Only Jesus can bring words of God in details, and you have the picture, the true picture. You know, my purpose in all this, I want to build a good relationship between you and your God. Only that. Lengo sio kuwa na 1 million subscribers. No, that's not the purpose of my channel. Lengo sio kuwa mpaka kila siku ni kuweka video niwe na viewers 20,000. No, it's not that. It's only you who is watching here. Ndo lengo kubwa, kwamba uwe na uhusiano mzuri wewe na Mungu wako. Haleluya. Wanadamu wameharibu neno sana. Neno limeharibiwa sana katika nyakati hizi, yaani kuanza pale alipofariki mtume wa mwisho na kufika mpaka nyakati za leo, neno limeharibiwa sana, limepotoshwa sana, limeharibiwa sana, na wahubiri wengi wanahubiri watu uongo. Can you say amen to this? Wanahubiri watu uongo mtupu, na wengi wanapeleka watu kuzimu katika huo uongo. Haleluya! Wengi, makanisa mengi yanahubiri uongo na watu wanajaa katika makanisa hayo, lakini unajua shida ni nini? Hawajui. Wengi sana hawajui kama mahali walipo wanaambiliwa uongo. Ndo maana ishara ya mwisho ya kuja kwa Yesu katika kitabu cha Mathayo 24:14, ishara ya mwisho ya kuja kwa Yesu ni kwamba hii habari njema ya kweli itahubiriwa tena. Tupasome. Let us read the word of God. My Lord, my Jesus. Tunafungua katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24, Matthew 24 na mstari wake wa 14. Sikiliza hapa, hii ndio ishara ya mwisho. Inasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote. Hapo sasa ndo ule mwisho utakapokuja, na ndo hii habari njema ya ufalme ambayo tunahubiri kwa mataifa yote, kwa watu wote, dunia nzima. Maybe unanisikiliza huko Australia, sina hayo mabawa ya kuruka mpaka Australia tuje tufanye kampeni hapo, lakini kupitia hii social media, kupitia hii YouTube unasikiliza na unajengwa hata kama uko Australia. Ina maana hii, kuna wengine nimeona wanasikiliza kutoka Arabie Saoudite, Uarabuni. Wenda sina mabawa ya kuruka mpaka huko, lakini through this social media you can reach me there, na unasikiliza habari njema ya ufalme inahubiriwa upya duniani kote. Hii habari njema ilipotoshwa sana, iliharibiwa sana na wanadamu along the time. Watu walipotosha na walipotosha kupitia nguvu za nani? Nguvu za shetani. Amen. Na ndio maana watu hawako huru, watu hawako huru dhidi ya dhambi, Watu hawako huru dhidi ya mapepo, sababu kinachoweka mwanadamu huru ni kweli. Sasa mle ndani kweli imepotoshwa, watu wanahubiriwa uongo. Amen. Watakuwaje huru? Wakati ili kwamba uwe huru lazima iwe ni kweli. Tusome kwanza hapa katika Yohana 8:32. Kitabu cha Yohana sura ya 8 na mstari wake wa 32. Biblia inasema hivi: tena mtafahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Kitu pekee ambacho kinaweza kukuweka huru ni kweli. Kweli ndio inaweka mtu huru. Wacha nikupe mfano. Unaweza uwe haujui sheria, kweli ya sheria, kwamba askari polisi akija kukufunga lazima akueleze sababu ya yeye kukufunga. Kama hujui kweli, sababu kuna askari wengine wa guruguru, askari polisi anaweza kafike kwako na akakufunge kabisa, akakuweke pingo bila hata kukuambia chochote. Lakini kama unajua kweli, utamwambia usiniweke pingo hivyo, niambie kwa nini unanifunga. Amen. Na zile pingo mwenyewe ataziondoa. Kweli inaweka mtu huru. Kwa nini hawa watetezi maadvocate wanatetea watu na kutosha watu pale mahakamani? Sababu wanasema kweli kulingana na sheria. Yaani kweli peke yake ndiye ambayo inaweza ikakuweke huru. Amen. Sasa kama kweli imepotoshwa, hakuna uhuru. Sasa kweli ni ipi tulionayo sisi? Ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio linakuja linakuambia ya kwamba Yesu alikufa msalabani juu yako, alilipa deni zote pale msalabani juu yako. Kwa hiyo mapepo au shetani hana haki tena ya kukusumbua, sababu umeshalipiwa madeni yote pale msalabani. Bwana ameshalipa tatizo lote. Bwana alimaliza shida yote pale msalabani na dhambi zako zikasamewa pale msalabani. Amemaliza hayo matatizo. Sasa hiyo ndo kweli. Shetani hana uwezo tena wa kuja kukuburuza, sababu Bwana amemaliza yote pale msalabani. Hiyo ndo kweli. Golgotha uete iwangwelele Yesu angwelele lombaka ineni yonembobe angwelele lombaka ineni yonembobe. Lakini kama haujui hiyo kweli, shetani atakuburuza, sababu haujui kweli. Lakini ukimwambia shetani kweli, you don't have a right again to send sickness to me, sababu Bwana alimaliza shida yote tangu pale Kalvari. Huna haki shetani ya kunifunga, huwezi nifunga wewe. You don't have that right. Huna hiyo haki, sababu nimekombolewa tayari, nimetolewa katika kifungo, niko huru, deni limeshalipwa. Bwana Yesu alilipa deni lote siku ile pale Kalvari. Kwa hiyo shetani, huna haki tena ya kunikosesha amani. You don't have that right. Huna haki. And that is how we command the devil to leave people. Mnafikiri tunapoombea watu tunaombea kivipi? Tunaombea watu kufukuza mapepo ndani ya watu, tukionyesha yale mapepo kwamba hayana haki, na mapepo yenyewe yanajua hivyo, yanajua kweli. Mapepo yanajua kweli ya kwamba hawana haki tena ya kumsumbua mwanadamu, kwamba tangu siku ile pale Kalvari wao hawana haki. Ndio maana wanakuja kwa njia ya uficho uficho, pupo wanakukamata. Wakikuta huko mjinga ndo wanakusumbua. Lakini ukisimama kwenye kweli na unaambia yale mapepo kweli, you don't even need a pastor here. It's just you with hii kweli. Only that. You don't need somebody to pray for you in this matter here. It's just you with this word of God. Just believe this. Accept this. Believe it. This is the truth. Kwamba deni ililipwa siku ile pale Kalvari, na shetani hana haki tena. It doesn't have that right. When we pray for people, what do we say? Tukiwa tunaombea watu tunasemaga aje kufukuza mapepo? Tunasema wewe shetani. Sababu mapepo yana masikio na yanasikia. Huna haki ya kusumbua huyu mtu. Hapana. Huyu amempa Yesu maisha yake. Na Bwana alilipa deni tangu siku ile pale Kalvari. Umekuja hapa kiwiziwizi. And I command you now, leave that body in the name of Jesus Christ. Go. And you finish everything. Amen. And you will see the demon going.
That is why. Sababu mapepo yanajua kweli, yanajua hii kweli. Sasa wanakuja kuvamia mtu ambaye hana kweli. Sasa watu kwa kukosa kweli wanaanza waambiliwa wabebe makucha, wabebe na nywele za utosini, eti ndo watakuwa huru. Who told you that? Which Bible, my friend? Kweli iko tayari ni kwamba Yesu alitufia siku ile pale Kalvari. Pale ndo tumewekwa huru dhidi ya kifungo cha dhambi, sababu mapepo yana haki kwako wakati una dhambi, na dhambi zako zilisamewa siku ile pale Kalvari. Just believe. Just believe. Everything is possible. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Hallelujah. Just believe. Just believe what Jesus said. That's only can make you free. What Jesus said is the only thing that can make you free. My friends, no one can make you free. No apostle can make you free. No prophet who can make you free. No evangelist who can make you free. Only Jesus Christ of Nazareth. Believe what he said. He is able. His words, his truth can make you free. Free from all sickness. Huna haki ya kugonjwa tena. Magonjwa ni madhihirisho ya mapepo ndani ya mwili wa mwanadamu. Magonjwa yote yanatoka kwa shetani. Yesu hatumi magonjwa kwa watoto wake. Jamais. Kamwe. Yesu hajawahi kutuma magonjwa kwa watoto wake. Kamwe. Lakini Yesu anaweza kukupa mtihani, aone imani lako liko wapi. Amen. Na akikupa mtihani, yeye tena anatoa njia ya kutoka. Lakini Yesu hapatii watoto wake taabu. Yeye anataka tuwe katika raha na kweli. Na shetani kazi yake ni kututupia magonjwa. Na wewe kila wakati unapogonjwa, amen, haleluya, ambia mapepo ukweli. Tell them the truth. Ambia mapepo hivi, you demon of malaria who is trying to trouble my body, let me tell you this, Jesus died for me. Hallelujah. When you have that kind of faith, ukiwa na imani kama hilo, mapepo yenyewe yataondoka. Amen, amen. Una uvimbe, ambia uvimbe, wewe uvimbe, sababu uvimbe wote ni kansa na kansa yote ni mapepo. Kansa ni mapepo, malaria ni mapepo, kichwa kuuma ni mapepo. All those are just demons. Una haja ya kuwa struggle, just tell them, sababu mapepo yana masikio, mapepo yana macho, yanasikia, yanaona. Speak to it, tell it the truth. Ambia Yesu amekufa kwa ajili yangu, huna haki ya kunisumbua. Get away from me. I command you to leave me in the name of Jesus Christ of Nazareth. Let me tell you this, my friend. Kamwe, kamwe, nasema kamwe, usiambie matatizo ulio nayo, usiambie Mungu ukubwa na uzito wa matatizo ulio nayo. Never ever do that. Okay? Usiambie kamwe Mungu ukubwa wa matatizo ulio nayo. Mungu hana haja ya hiyo habari, ila ambia hayo matatizo ulio nayo ukubwa wa Mungu wako. Usiambie Mungu ukubwa wa matatizo yako, lakini ambia matatizo yako ukubwa wa Mungu wako. And you have authority, power juu ya hiyo matatizo. Sasa watu wana matatizo mengi na shida nyingi kiasi kwamba hawana tumaini. Kwa nini? Kwa sababu hawajui kweli. Haleluya! Sababu kitu pekee kinachotuweka huru ni kweli. Sasa hiyo kweli hiyo hakuna katika makanisa, hakuna kweli. Ndio maana watu wanahangaika sasa. Hey, aende huko au anaambiliwa abebe makucha na nywele, anaenda. Oh, anaambiliwa it's because hawana kweli, hawaambiliwi kweli. Na kweli ipo kabisa kwamba shetani hana nguvu tena juu yako. Sasa uko ignorant, Uko ignorant, hujui. Ndio maana Ibilisi anakuzibua, anakurarua, anakusumbua. Lakini when you stand on the truth, hijalishi mwili unauma, hijalishi bado unagonjwa, hijalishi bado kichwa kinauma, lakini unasimamia kwenye kweli. Hauangalie symptoms kwenye mwili, lakini unaangalia neno linasema nini. Do you see? Do you understand me? Utasema lakini mchungaji, mbona tumbo bado linauma? Nimesema hivyo lakini bado tumbo linauma. Wewe usiangalie hiyo symptoms ya bado tumbo linauma, angalia neno linasema nini. Full stop. Nakumbuka ndugu Branham, nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ndugu William Marrion Branham, wakati mmoja anatembea barabarani. Jamani, sijaanza kuhubiri. Wakati mmoja anatembea barabarani, akakutana na baba mmoja yuko kwenye gari la wheelchair, anasukumwa na mke wake, na huyo baba ana Biblia katika mikono, lakini analia. Yaani mke wake yuko nyuma anamsukuma kwenye gari, na huyo baba ana Biblia mikononi na analia. Sasa ndugu Branham akashangaa, akasema yule mtu ana Biblia lakini bado analia. Imekuwaje mtu analia na ana Biblia? Okay, alafu tena anasukumwa kwenye kiti cha walemavu. Wacha niende nikamuone. Ndugu William Marrion Branham akaenda, akafika pale akamwambia, baba, samahani kidogo, mimi nimeshangaa, naona unasukumwa na mke wako kwenye kiti chako cha wheelchair, ila una Biblia mikononi na unalia. Imekuwaje unalia na una Biblia? Yule mtu akajibu akasema, ninatoka hospitalini. Kama ninalia ndugu Branham ni kwa sababu natoka hospitalini, na hospitalini wameniambia ya kwamba ninabaki na siku 2 ninafariki. Eh? Kwa nini? Ase kwa sababu nina kansa. Eh? Ndio hivyo eh. Kwa hiyo umeamini maneno ya daktari kuliko maneno ya hiyo Biblia ulionayo. Haleluya. Daktari amekwambia unabaki na siku 2, lakini hiyo Biblia inakwambia nini? Hiyo Biblia hiyo unaiamini? Akasema ndiyo, naiamini, naamini mpaka kijaranta. Sababu kunaandikiwa Biblia takatifu. Okay, d'accord. Kama unaamini hiyo Biblia, kuna vesi inasema kwa kupigwa kwake wewe umepona. Unaamini hiyo? Aseme hiyo nayo ninaamini. Ah, my friend. Sasa kati ya daktari na Biblia unaamini nani? Ase naamini Biblia. Sasa kama unaamini Biblia, simama nenda. Na mtu akasimama kwenye wheelchair na akaanza kutembea na akapona. It's just a matter of believing. Even you, my friend, if you can believe right now, kama unaweza kuamini, you can stand up and start working in the name of Jesus. Just believe. Only believe. If you believe, all things are possible. Hallelujah. Believe only and stand up. Start walking. Yesu ndiye aliyesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Yote yalikwisha siku ile pale Kalvari, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mtu asikubabaishe. Just believe what Jesus said. Can you believe? Can you believe what Jesus said? If you can believe, stand up and start walking. Hallelujah. May God bless you. Just believe. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Only believe. Only believe. All things are possible. Only believe. Haleluya! Sababu watu hawaamini, ndio maana watu wako katika shida. Unaona mtu anakuja kanisani, anaombewa, anawekewa mikono, mapepo yanapanda, mapepo yanasema tunaenda, tunaenda, wanaenda. Kesho tena anakuja tena, mapepo yale yale tena yanapanda tena. Kesho yake anakuja tena, mapepo tena yale yale yana. My friend, you are not free. But if you can know this truth, kama unaweza ukajua hii kweli, this truth can set you free. Only this truth can set you free.
Hakuna ukweli mwingine tofauti ya hii Biblia yangu ya vitabu 66. Hii peke yake ndio ina kweli na inaweza ikakuweke kuwa huru. Sasa hiyo kweli imepotoshwa. Amen. Hallelujah. Ah, glory to God. Ndo maana Yesu akasema katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18 kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu. My God, my Lord. Nataka haya maneno ya Yesu. When Jesus speaks, it's not like a man speaking. No, no, acha kwanza nikasome. Luka sura ya 4 mstari wake wa 18. Sikiliza haya maneno ya Yesu. Anaingia ndani ya sinagogi, anakaa mbele, anaomba gombo, wanampa gombo, anaambia watu wasome gombo katika kitabu cha Isaya. Baada ya kusoma gombo, gombo likafungwa. Yesu akasimama sasa, akaanza kunena haya, akasema hivi: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. My Jesus, these words of Jesus Christ is true. Yesu amekuja kuacha huru waliosetwa. Hii ni kweli. Shetani hana haki ya kukuburuza tena, hapana, sababu Yesu alikuja kukuacha huru dhidi ya vifungo vya shetani, dhidi ya kifungo cha dhambi, dhidi ya mapepo ya ibilisi, ili kwamba uwe huru. And you are called to be free. My prayer this evening, may you be free in the name of Jesus Christ. I say, may you be free in the name of Jesus Christ. I say again, may you be free in the name of Jesus Christ. That is my prayer this evening. No, I've taken so many minutes. Now, let me go to the word of today. Wacha sasa tuende kwenye neno letu la leo ambalo nimesema liko katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 hadi 20. Amen. Tuusome sasa hiyo vesi. Tusome sasa hiyo vesi ili tujue juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni mwamba gani? Now listen to me here very carefully, my dear brothers, preachers, gospel preachers. Nasema nikisema mhubiri maanake nasema zile huduma zote tano, sababu ni katika hizo huduma tano ndo kunalala hawa wahubiri. Zile huduma tano wote wale ni wahubiri. Ndo maana nabii wa Agano Jipya ni mhubiri, because to be a prophet is to give the oracle of God. Is that to be a prophet? To be a prophet is not only to say I can see, I see, I hear, I see. No, sio hiyo tu. Hata apostle anaweza ona. Sawa? No, no, tusiende huko sana sana. Sasa tusome hiyo vesi. Tusome hiyo vesi Mathayo 16. Hey, Mathayo 16. Tuanze kwenye vesi yake ya 13. Sikiliza hapa. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hili ndo swali ambalo lilianzisha subject. Watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Yesu anaita wanafunzi wake, wanakaa chini, then anawatupia swali. Unasikia kisi leader alivyo? Hizi ndio tabia za mtu kiongozi. Then anawatupia nini? Swali. Swali alilowatupia anawauliza hivi, watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani? Wakasema, wanafunzi wa Yesu wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Wanafunzi wakasema, wamoja wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni mmoja wa manabii, wengine wanasema wewe ni. Kila mtu akatoa majibu yake kulingana na jinsi watu wanavyosema kuwa Yesu ni nani. Who is Jesus Christ? Nina hiyo subject tayari, sitairudilia. Kwa hiyo ingia tu kwenye YouTube, tafuta kwenye video zangu pale, utaona kuna video Yesu Kristo ni nani. Kama angekuja leo, afike leo, aulize Waislamu, watu wanasema mimi ni nani? Tungemwambia Waislamu wanasema wewe ni Isa bin Mariam. Basi. Kama angefika kwa wa Methodist, tungewauliza leo Yesu ni nani? Wa Methodist wangesema tu ni nafsi ya tatu ya Mungu. Okay?
Kama angefika kwa Wakatolika, tungewauliza Yesu ni nani, wangesema ni mtoto wa Bikira Maria. That is all what they know. Kama angefika kwa Waedake hao ambao wanaabudu mababu hapa, nina mdogo wangu mmoja yuko katika kanisa hilo la kuabudu mababu. Wanasema eti tupingane na wazungu. Okay, kama angefika kwa wale awaulize Yesu ni nani, wao wangesema ni kijana mmoja tu wa Kiyahudi alijifanya kuwa Mungu. Ndio kifo wanavyoamini wao. Kwa hiyo Yesu ni nani ni swali kubwa mno kwako na kwangu pia. Sio kwa bure Yesu akaita wanafunzi wake akawauliza, watu wanasema sema mimi ni nani? Who am I? Watu wanasema mimi ni nani? Wanafunzi wakatoa majibu. Amen. Watu wa wakati ule hawakuelewa Yesu. Yesu akasikia majibu ya wanafunzi ya jinsi watu wanavyosema, akageuka sasa kwao, akasema, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Okay, nimesikia jinsi mnavyosema kwamba watu wanasema mimi ni nani. Nimesikia kwamba Waislamu wanasema mimi ni Isa bin Mariam. Okay, nimesikia Wakatolika wanasema kwamba mimi ni mtoto wa Bikira Maria. Okay, d'accord. Je vous écoute. I hear you. Nimesikia mnavyosema eti Waidake wanasema mimi ni kijana mmoja tu Myahudi niliyejifanya kuwa Mungu. Sawa. Nimesikia jinsi mnavyosema kuhusu watu wengine wanavyosema kunihusu. Lakini sitaishia hapo. Na nyinyi sasa wanafunzi wangu, mnasema mimi ni nani? Jesus Christ. My God, my Lord. Simoni Petro akajibu akasema. Simoni Petro akajibu akasema. Nataka ujue Petro ni nani. Amen. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jibu hilo, underline that response. Underline that response. Wewe ni Kristo. Sikia vizuri hilo jibu. Mwana wa Mungu aliye hai. Sikiliza vizuri hilo jibu. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hilo. Mwili na damu havikukufunulia hilo. Yesu anaanza kuongea kuhusu kilichomfunulia Yona na ni Petro. Yesu anaona ufunuo uliotoka ndani ya Petro. Sema amen. Swali ni mimi ni nani? Baadaye Petro akaleta jibu. Yesu akasema mwili na damu havikukufunulia hilo. Yesu is now talking about the revelation. Haleluya, haleluya. Wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tunasimamia hapo. That is the verse we're gonna talk about today. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni mwamba gani? Ni mwamba gani? Hapo ndo nataka tuongee sasa. Amen. Kulingana na maandiko, kanisa limejengwa kwa mwamba gani? Yesu alimaanisha nini aliposema hili hapa? Amen. Wakatoliki wanaamini ya kwamba Yesu amejenga kanisa juu ya Petro. Nisikilize. Wakatoliki wanaamini ya kwamba Yesu alipokuwa anaongea haya alimaanisha amejenga kanisa juu ya mtu Petro. Na ndo maana walijenga ile kanisa yao pale Rumi, Basilique Saint-Pierre. Wao wanaamini ya kwamba ile kanisa kuu ya Wakatoliki pale Rumi, Basilique Saint-Pierre, pale ndipo ambapo kuna kaburi la Petro. Kwa hiyo wanajenga lile kanisa juu ya Petro.
Kukosa ufunuo. Kutokuelewa ndo huko, sababu tutaona mpaka kanisa ni nini. Amen. Yaani kama unasikiaka ujinga wa kiroho ndo huo. Wao wanaamini Petro alizikwa pale na wamejenga lile kanisa lao Basilique Saint Pierre pale. Kwa hiyo lile kanisa limejengwa juu ya Petro, yani na Petro ndo msingi. Ujinga wa hali ya juu. Amen. Sasa kulingana na historia na safari za mitume, kwanza nataka niwaambie, hakuna siku Petro alifika Rumi. Hakuna. Nasema soma Biblia yako yote mzima mwanzo mpaka mwisho, hakuna siku ambayo Petro alienda Rumi. Kwa hiyo Petro hakufika Rumi, sababu Petro hakuwa mtume wa wasiotahiriwa. Petro alikuwa mtume wa waliotahiriwa. Mtume wa wasiotahiriwa alikuwa Paulo, na aliyekwenda Rumi na kurudi mara kadha wa kadha alikuwa Paulo, sio Petro. Kwa hiyo hiyo kauli ya Wakatolika ni uongo. Amen. Kwa hiyo Yesu hakujenga kanisa lake juu ya mtu. Hapana, hapana. Na Yesu hawezi jenga kanisa lake juu ya mtu yeyote. Sema amen. Kanisa ni nini? Tusome katika kitabu cha Waefeso. Twende katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. Au niingie kwenye 27 tu. Sikia hapa. Naanza 26. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Naanza 25. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Kama Kristo alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Hili hapa sio kanisa vibambazi, sio kanisa mabenchi, sio kanisa ukumbi au mjengo. Sawa jamani? Kwa hiyo Yesu alipokuwa anaongea hapa kuhusu juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, sio matofali, sio mabati, sio nyumba. Yesu anamaanisha kanisa lake, mwili wake. Nataka sasa urudi, alafu tutarudi kwenye hii vesi, ujue ya kwamba Yesu alicho, ndio uelewe Yesu alichokiongea ni nini. Listen. Ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na waa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama ilivyo hayo wenyewe. Amen. Kwa hiyo kanisa la Yesu siyo jambo la kimwili. Kanisa la Yesu ndo mwili wa Kristo. Nipate vizuri hapa. Twende katika kitabu hicho cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 29. Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa lake. Amen. Kanisa la Kristo, kanisa la Yesu ni mwili wake. Kanisa la Yesu ni mwili wake kivipi? Christos ndo Logos, ndo Mungu, ndo ule Roho, ndo lile neno ambalo liliumba katika kitabu cha Mwanzo. Jua liwe na likawa, mwanga uwe na ukawa. Lile neno lililoumba ndo linaitwa Logos, ndo tena Christos. Sasa lile neno Christos, amen, nataka nikueleze kanisa ni mwili wa Kristo kivipi. Listen now. Lile neno Christos likaja likavaa mwili, likajitengenezea mwili katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14. Neno, tufungue hapo tupasome.
Yohana 1:1 inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyu ndiye neno aliyeumba mwanzo, aliyetengeneza mwanzo, aliyefanya mambo yote mwanzo, ndiye Logos, tena ndo Christos, ndiye Mungu. Amen. Sasa huyu neno, huyu mwanzo, huyu neno aliyeumba, huyu neno Christos, huyu neno Logos, akatengeneza mwili kwa malengo ya kuja kukomboa watu wake. Mwanzo 1:14. Naye neno alifanyika mwili, okay? Akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa baba yake, amejaa neema na kweli. Neno akafanyika mwili. Huu mwili huu ambao unaosemwa hapa, ambao neno alifanyika, ndo ule mwili ambao umeongelewa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya pili kwanza mstari wa 18. Malaika Gabrieli alivyomtokea dada yetu Mariamu akamwambia, utazaa mwana na utamuita jina lake Yesu. Kwa hiyo ule mwili Yesu ndani ya tumbo la Maria ni Mungu alijitengenezea, hauna uhusiano na yai la Maria, hauna uhusiano na mbegu ya Yusufu. Mungu alijiwekea mwenyewe. Hakuna yai la Maria lilishika ujauzito ndani. Ni Mungu alijiwekea mwili kwa namna yake nyingine, kwa kizazi chake anachokijua yeye. Ule mwili ukazaliwa, mwili ukaitwa jina Yesu. Baadaye sasa ule Christos Logos akaja akakaa ndani ya mwili Yesu. Ndo maana sasa Yesu akaitwa Yesu Christos, Yesus Christos, Yehoshua Christos, Yehoshua Hamashia. Kwa nini aliitwa hivyo Yesu Kristo? Sababu Christos alikaa ndani yake. Kwa hiyo Yesu ukawa ndio mwili wa Christos. Baadaye sasa ule mwili Kristo, ule mwili Yesu ukafa, ukazikwa, ukafufuka, ukaenda wekwa kwenye maktaba. Ule Christos akabaki hana mwili wa kuingia. Ikabidi sasa ule Christos aingie ndani ya wale waliokubali yeye wakati alipokuwa katika mwili Yesu. Nanifata eh? Ndo mimi, ndo wewe, ndo Wakristo wote dunia mzima. Yaani sisi tumekuwa sasa mwili wa Yesu, mwili wa Kristo. Ina maana Kristo yuko ndani yetu. Yaani Kristo anakaa ndani yetu, ndo anaitwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndo Christos ndani ya mwili wa mwanadamu. Kama kisa alivyokuwa katika mwili wa Yesu akaitwa Yesu Kristo, ndani yako sasa wewe anaitwa Roho Mtakatifu. Hivyo ndivyo tulivyo sisi, mwili wa Kristo. Sababu mwili wa Kristo wa kwanza alikuwa ni Yesu, mwili wa Kristo wa pili ni wewe na mimi, sababu Kristo anakaa ndani yako. Sasa wewe na mimi ambaye Kristo anakaa ndani yako ndo kanisa. Unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo sasa hilo kanisa hilo haliwezi kujengwa tena juu ya mwanadamu. Amen. Sasa limejengwa juu ya nini hilo kanisa? Turudi tena katika vesi yetu. Hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God. Turudi sasa katika Mathayo 16:13. Mathayo 16:13 inasema hivi. Turudi hapo sasa, uelewe sasa vizuri, usikie sasa maana ya hii vesi, maana ya haya maneno ya Yesu. Na tangu sasa, mhubiri mwenzangu, usihubiri tena uongo, sawa? Nimesikia wahubiri wengi sana wakidanganya hapa. Kanisa la Bwana halijengwi juu ya mwanadamu yoyote, hapana. Petro ni mtumishi tu, na katika wanafunzi wa Yesu hakuna mwanafunzi aliyekuwa mguruguru kama Petro. Si mnajua vizuri Petro ndiye aliyekuwa mtu wa jasho jasho sana. Mnafahamu hivyo? Ni nani alianza kutukana Yesu wakati Yesu anafika anamwambia tupa nyavu, akatupa wavu. Akawa samaki wengi, anaanza kumwambia toka, toka kwangu wewe. Furaha zaidi mpaka anaanza tukana tena Yesu. Si mnakumbuka tena huyo huyo Petro? Anafuata Yesu kabisa, anamuuliza, sasa mzee, Tumeacha wake na watoto, tumeacha mashamba, mzee, tunakufata wewe. Hivi kuna faida gani kweli? Unaona Petro alivyokuwa. Petro huyo huyo tena ndo alichukua panga wakati Yesu anakuja kumuinda. Yesu akamwambia isiyo vita vya mapanga bwana. Yeye akatoa panga, nina panga hapa bwana. Askari walipofika hii, lile panga la Petro alikuwa linalenga sikio. Lile panga lilikuwa linalenga kabisa kuvunja, kuharibu kichwa cha yule askari. Lakini Yesu akamwambia Petro, weye Petro, weye Petro banduku. Asiyo hivyo, akachukua tena lile sikio, akarudisha. Huyu huyu Petro tena ndiye aliyekana Yesu. Unamjua? Simjui. Sijamuona. Mara hii, mara tatu. Amen. Kwa hiyo Petro ni mwanadamu. Yesu hawezi jenga kanisa lake juu ya mwanadamu. Hapana. Weka hilo kichwani mwako kwamba kanisa halijengwi juu ya mwanadamu awa yeyote. Sasa limejengwa juu ya nani? Na Yesu alisema nini hapa maana yake? Sikiliza sasa, Roho Mtakatifu akwambie. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria, wakasema, akamwambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Now listen. Listen. Yesu anauliza swali, watu wanasema mimi ni nani? Petro akaja akajibu swali vizuri la kujua yeye ni nani. Mada ni mimi ni nani. Mada sio Petro ni nani. Mada sio nitajenga kanisa wapi. Mada ya Yesu ni mimi ni nani. Petro akajibu, wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Yesu akasema juu ya mwamba huo. Unapata picha sasa hapo, eh? Unaanza kupata picha. Juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Wewe ni Petro, ila juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa. Acha nipasome tena. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-Yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Petro maana yake jiwe, tena jiwe mzuri kabisa la ujenzi. Yesu akamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huo nitalijenga jiwe langu. Mwamba aliyousema Yesu hapa na mwamba aliyouwakilisha Petro hapa ni ule ufunuo wa kujua Yesu ni nani. Oh. Mimi ni nani? Sababu hiyo ndio ilikuwa swali. Mimi ni nani? Watu wanasema mimi ni nani, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akajua wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai, juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Mimi ni nani? Wewe ni Kristo, wewe ni Kristos. Ndio maana nimekuambia hilo jibu hata Petro mwenyewe hakujua. Kweli sio Petro, alifunuliwa na baba yake, alifunuliwa na baba ya Yesu, ndiye aliyemfunulia. Wewe ni Kristo. Petro akaambia Yesu eti wewe ni Kristos. Nimeshawaeleza Kristos ni nini, eh? Wewe ni Kristos, mwana wa Mungu aliye hai. No, hata Peter hakujua anaongea kitu gani. Amen. Yesu akamwambia juu ya mwamba huo. Sababu hilo ndo lilikuwa swali. Swali lilikuwa mimi ni nani? Yesu akamwambia juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu haitaliweza. Mwamba gani? Mwamba wa kujua, ufunuo wa kujua Yesu ni nani. Ndio maana huyu huyu Petro alipoanza kuhubiri siku ya Pentecost akaambia watu hivi, Mungu amemfanya Yesu mliyemsulubisha kuwa Kristo, kuwa Kristos na Bwana. Ndio mahubiri ya Petro ya kwanza siku ya Pentecost. Sababu baada ya kuhubiri watu wakasema tutendeje ndugu zetu? Petro akajibu. Kwa hiyo kanisa, amen, Limejengwa kwa msingi wa Yesu ni nani? Kanisa limejengwa kwenye ufunuo wa kujua Yesu ni nani. Kanisa limejengwa kwenye ufunuo wa kujua Yesu ni nani. Kanisa ambalo halijui Yesu ni nani, hilo siyo kanisa. Amen. Mnaelewa sasa? Sio juu ya Petro, hapana. Petro ni mtume tu, Petro ni mwanadamu tu, ila kanisa limejengwa juu ya msingi mmoja, juu ya mwamba mmoja ambaye ni ule mwamba ambao Petro alipata ufunuo wake wa kujua Yesu Kristo ni nani. Sio juu ya Petro, hapana. Kwani kuna kanisa limejengwa juu ya Petro? Sisi tuna la kwetu hapa Baraka, limejengwa juu ya Petro? Hapana. Sikiliza sasa, nikuonyeshe hapa. He! Haleluya. Mwamba na msingi ambao kanisa limejengwa juu ni Yesu Kristo. Unapaswa ujue Yesu Kristo ni nani. Yesu Kristo ni nani kwako? Wacha kwanza nisome hapa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 11 hadi 12. Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wake wa 11 hadi 12. Unaona kisi maandiko waga yanaambatana. Sikia sasa hapa. Nilipokuwa mtoto mchanga, nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga. Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima, nimeyabadilisha mambo ya kitoto. Amen. Unapaswa kubadilika, kuacha mambo ya kitoto. Acha mambo ya kitoto ndugu yangu. Komaa sasa, ujue Yesu Kristo ni nani. Kanisa la Bwana, mwili wa Yesu Kristo haujengwi juu ya Petro. Mwili wa Yesu Kristo unajengwa juu ya ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni nani. Who is Jesus Christ? That revelation. Twende katika kitabu hicho cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Sura ya 3 mstari wake wa 11. Sikiliza hapa. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. My God, hallelujah. Msingi ambako kanisa limejengwa. Kanisa limejengwa kwenye msingi mmoja tu. Narudilia hiyo somo tena. Narudilia, narudilia, narudilia. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka. Hakuna mwingine awezaye kuweka msingi mwingine isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Msingi ni mmoja tu, ni Yesu Kristo. Ndio maana Yesu aliuliza Petro, mimi ni nani? Petro akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Kwa juu ya mwamba huo, huo mwamba wa kujua mimi ni nani, nitalijenga kanisa langu. Can you say amen to this? My God, my Lord, my Jesus. 12, lakini kama mtu akijenga juu ya msingi huo dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi ya kila mtu itakuwa dhahiri. Amen. Huo ndio msingi wetu, huo ndio mwamba wetu. Kitabu hicho hicho sura yake ya 10, haleluya, na mstari wake wa 4, sikiliza, inasema hivi: wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliofuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Mwamba wetu ni nani? Juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. My God, I'm feeling good now. Juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Mwamba ni nani? Yesu Kristo ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba. Aye, Yesu ndiye mwamba. Yesu ndiye mwamba. Hakuna mwamba mwingine. Petro sio mwamba, hapana. Yohana sio mwamba, hapana. Paulo sio mwamba, hapana. Wewe sio mwamba, hapana. Archbishop mwenzangu hauko mwamba. Pastor mwenzangu hauko mwamba. Mwinjilisti mwenzangu hauko mwamba. Kanisa limejengwa juu ya mwamba mmoja tu, na mwamba huo si mwingine, ni Yesu Kristo. Ule ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni nani, kanisa limejengwa juu ya mwamba huo. Yesu Kristo ni nani?
Yesu ni nani sasa? Ndio hilo swali kubwa. Who is Jesus Christ? My God. Hallelujah. Wacha nisome kwanza katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5 na mstari wa 20. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza sura yake ya 5 na mstari wake wa 20. Sikiliza vizuri hapa. Yesu Kristo ni nani? Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Huyu Yesu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Yesu Kristo ni nani? Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Hallelujah, I love Jesus Christ. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wake wa 16 inasema hivi, sikiliza vizuri hapa, sikiliza. Na bila shaka siri ya utauwa ni kuu. Mungu alidhihirishwa katika mwili, akajulikana kuwa na haki katika roho, akaonekana na malaika, akahubiriwa katika mataifa, akaaminiwa katika ulimwengu, akachukuliwa juu katika utukufu. Mungu alidhihirika katika mwili. Ho, hu. Yesu Kristo ni nani? Yohana 14. Twende katika mimi na wewe. Yohana 14. Sikiliza Yesu akiongea na wanafunzi wake kuhusu hili swala la yeye ni nani. Naanza kwenye mstari wake wa 3. Yohana 14:3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, na sitajuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli. My God, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Njia, kweli, uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mmemjua tena mmemwona. No? Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Yesu Kristo ni nani? My God, ni kwa msingi huo kanisa limejengwa. Kanisa limejengwa kwenye msingi wa kujua Yesu Kristo ni nani. Yesu Kristo ndiye Mungu Baba katika mwili. Yesu Kristo ndiye Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Yesu Kristo ni madhihirisho ya upendo wa Mungu Baba. Yesu Kristo ni ukombozi wa wanadamu. Yesu Kristo ndiye Yehova wa Agano la Kale. Yesu Kristo ndiye Mungu yote katika yote. Mbinguni hakuna wa Mungu wawili, kuna Mungu mmoja tu anaitwa Yesu Kristo. Neno Utatu Mtakatifu haliko hata katika Biblia. Umewahi kusoma vesi inasema kuhusu neno Utatu Mtakatifu? Hiyo vesi haipo na haijawahi kuwepo. Hakuna nafsi tatu katika Mungu. Mungu ni mmoja tu. Haleluya, ambaye jina lake anaitwa Yesu Kristo. Ndo maana, let me tell you something. Oh, when I start preaching about the divinity of Jesus Christ, I always feel good. Yani nikianza kuhubiri kuhusu uungu wa Yesu Kristo, my friend, something is shaking in me. Yani when I start preaching on this, I start feeling something, some extravagant power of God. Let me tell you something. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 kuanza mstari wa 28, Yesu Kristo kwa kuonyesha mamlaka aliyokuwa nayo. Sikiliza hapa. Mmesikia imenenwa kwamba msifanye hiki, lakini mimi nawaambia, mimi nawaambia, hiyo mimi nawaambia. No, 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 let me read there, let me read it. Mathayo 5 tuanze mstari wake 28. Sikiliza, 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 sikiliza. 27. Mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Imenenwa kwamba msizini. Huyu aliyesema hapo kwamba imenenwa kwamba msizini ni Mungu ndiye aliyenena msizini. Ila Jesus he said, ila mimi nawaambia. Who can have that kind of authority if it's not only God himself? Amen. God is coming to complete himself. Sio hapo tu. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Sikiliza hapa.
Inasema hivi: Imenenwa pia mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia kila mtu, yani hili ni agano jipya, ndo maana inaitwa contract mpya. Huu ni mkataba mpya. Hii ni agano jipya kabisa ambalo Mungu anafanya na wanadamu, ambapo Yesu anajidai, anajinadi kwamba imenenwa hivi, ila mimi nawaambia. Hakuna mtu ana mamlaka ya kuongea hivyo, hakuna. Eti useme mimi nasema, hakuna my friend, hakuna. Hata uwe bishop huwezi sema Biblia imesema hivi, lakini mimi nasema. Wewe nani? Wewe nani? Only Jesus can say that. Mimi nawaambia. Na hakupinga torati hapo, alikuja kuitimiza, sababu torati ni kivuli cha agano jipya. My God, my friend, this is Jesus. Huyu kwa nini alisema lakini mimi nawaambia? Ni kwa sababu yeye ndiye mimi niko. Katika kitabu cha Mwanzo haleluya, haleluya, haleluya. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 14, tusome hapo. Kutoka sura ya 3 mstari wake wa 14. Sikiliza gisi Mungu alivyojitambulisha wakati Musa anamuuliza wana wa Israeli wakiniuliza wewe ni nani niwaambieje? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Sababu ukisoma 13, Musa akamwambia Mungu, tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lako ni nani, niwaambie nini? Nikienda kwa wana wa Israeli niwaambie Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, na wakiniuliza huyo Mungu wa baba zetu jina lake nani, niwaambie nini? Mungu akajibu Musa hivi. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Uende ambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Yesu na yeye akaja kwa wana wa Israeli akawaambia eti mimi ndo yule mimi niko. Yohana sura ya 8 mstari wa 58. Haleluya, haleluya. Yohana sura ya 8 mstari wake wa 58. Sikiliza sasa hapo, sikiliza hapa, sikiliza hapa. Sikiliza hapa. Hawa ni Mafarisayo eh? Wanabebana na Yesu eh? Unasikia? Sikia sasa hapa Yesu. Nianze wapi? Nianze hata mstari wa 7 hivi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuweko, mimi niko. Yeye Ibrahimu asija kuweko, mimi niko. Sasa ule ule mimi niko aliyesema katika Agano la Kale ndio huyo huyo mimi niko ambaye amesema katika Agano Jipya. Hakuna mwingine aliyejiita mimi niko isipokuwa Mungu katika jina la Yehova na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunawaambia Yesu Kristo ndiye Yehova wa Agano la Kale. Ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni nani, ndio hapo ambapo kanisa linajengwa. Amen. Yesu Kristo ni nani kwako? Andika hapo kwenye comment, niambie Yesu Kristo ni nani kwako. Andika. Simamisha video, andika hapo comment, usiandike majibu yangu. Yesu Kristo ni nani kwako? Huo ufunuo wa kujua Yesu Kristo ni nani, ndo hapo sisi tumejengwa. Tumepewa jina moja tu ambalo linatupaswa kutuokoa na dhambi, na si jina lingine, Yesu Kristo. Wokovu wetu wote unalala katika hilo jina, Yesu Kristo. Tumejengwa kwenye msingi huo. Ndio Bwana akasema, kwa msingi huo, kwa mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Kanisa la Yesu Kristo kote duniani mzima linajengwa kwa mwamba huo wa kujua Yesu Kristo kuwa ni nani. Kanisa lolote ambalo halitambui Yesu Kristo kuwa Mungu, hilo kanisa linapeleka watu kuzimu. Kanisa lolote ambalo linahubiri kwamba Yesu ni mtu watatu, kwamba mbinguni kuna wa Mungu watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, na Yesu njoo watatu, njoo Mwana, hilo kanisa linapeleka watu kuzimu. Kanisa lolote ambalo linaita Yesu ni nabii tu kama manabii wengine, hilo kanisa linapeleka watu kuzimu. Kanisa lolote ambalo halitambui Yesu Kristo kuwa ni nani, aliko kwenye msingi wa kweli. Kanisa lililo kwenye msingi wa kweli limejengwa kwa kujua Yesu Kristo ni nani? Na kwetu sisi Yesu Kristo ndiye Yehova wa Agano la Kale. Kwetu sisi Yesu Kristo ndiye mkombozi wetu. Kwetu sisi Yesu Kristo ndiye Mungu pekee. Kwetu sisi Yesu Kristo ndiye yote katika yote. Yesu Kristo ndiye Baba. Yesu Kristo ndiye Mwana. Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ndiye Mungu pekee. Mbingu mzima zimejaa jina la Yesu Kristo. Huyu huyu Yesu Kristo wakati wa uumbaji ndiye aliyeitwa Mungu Baba. Huyu huyu Yesu Kristo wakati wa kukomboa watoto wake akaitwa Mwana. Huyu huyu Yesu Kristo wakati anakaa ndani ya mwanadamu akaitwa Roho Mtakatifu. Lakini ni mtu yule yule ambaye jina lake si jingine, anaitwa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu Kristo. Ndo maana tunabatiza katika jina hilo. Ndo maana mitume walibatiza katika jina hilo. Kanisa tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. My God. Tumejengwa kwa msingi wa mitume na manabii. Msingi wa mitume na manabii ni nani? Ni Yesu Kristo. Hakuna msingi mwingine wa mitume na manabii. Mitume wote walihubiri Yesu Kristo. Manabii wote walitabiri Yesu Kristo. Msingi wa mitume na manabii ni Yesu Kristo, na sisi tumejengwa kwa msingi huo. Sema amen. Hallelujah. Glory to God. I'm feeling good. I'm feeling very nice. May God bless you. Bwana wabariki. Naamini nimejibu swali hilo. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Ni mwamba gani? Ni mwamba Yesu Kristo. Ni mwamba wa kujua ufunuo wa Yesu Kristo kuwa nani. Kanisa limejengwa juu ya ufunuo wa Yesu Kristo ni nani. Ndio maana tunahubiri Yesu Kristo. Halijengwi juu ya Petro, hapana. Kanisa halijengwi juu ya Petro, hapana. Petro ni mwanadamu, alikuwa na madhaifu yake. Mtu pekee ambaye hakukuwa na madhaifu ni Yesu Kristo peke yake. Na kanisa limejengwa juu ya mwamba huo, kama tulivyosoma katika Wakorintho wa kwanza 3:11 na tukasoma pia katika Wakorintho wa kwanza 10 hadi 4 kwamba mwamba ni Yesu Kristo, msingi ni Yesu Kristo. Mhubiri mwenzangu, rafiki yangu, mchungaji mwenzangu, aposto mwenzangu, mwinjilisti mwenzangu, unapohubiri usilogwe tena kusema kwamba kanisa limejengwa juu ya Petro. Don't try to speak that again. Huko ni kumkosea Yesu adabu. Unapokuwa unahubiri, onyesha watu kanisa limejengwa juu ya Yesu, sababu swali lilikuwa watu wanasema mimi ni nani. Swala haikukuwa watu wanasema Petro ni nani. Hapana, watu wanasema mimi Yesu ni nani. Na Petro ndo akajibu. Petro baada ya kuleta jibu, Yesu akasema juu ya mwamba huo nitalijenga kanisa langu. Mwamba upi? Mwamba wa kujua Yesu Kristo ni nani. Shalom, Bwana wabariki, mchana mwema.